Jiji la Nairobi hukusanya takriban tani 5 za taka kila siku. Kampuni ya usambazaji maji na uthabiti wa maji taka kwa upande mwingine hukusanya zaidi ya lita milioni 35 za maji taka kutoka nyumbani zilizoko Nairobi na viunga vyake. Manispa ya jiji la Nairobi pamoja na kampuni ya usambazaji maji na uthabiti wa maji taka ndiyo mashirika ambayo yamekuwa mbioni kuhakikisha kwamba usafi unadumishwa jijini. Hata hivyo, kazi hii si rahisi kama inavyodhaniwa. Kiguu na njia tulifululiza hadi jiji la Nairobi, mojawapo ya miji inayokuwa kwa kasi sana ulimwenguni. Lengo letu katika safari hii ni kuthamini viwango vya usafi pamoja na utendekazi wa mashirika haya mawili yaliyo nchini na uongozi wa serikali ya Kenya.
Before you
Collins Lugongo ni mtaalamu wa masuala ya kimazingira na anaeleza hatua ambazo zinafaa kuchukuliwa ili kunadhifisha jiji la msingi likiwa kusukuma umma ukome kwenda choo hadharani.
Main reason is because they don't have these facilities. And these things they normally happen in urban slums and rural areas. There are some villages whereby there is a lot of poverty, yes, to a level that people don't have even the pit latrines, the simple ones. So what are they going to do? It's just to get into the bush and do whatever they need. Another reason is due to the population growth. In Kenya, when you look at last year, population was increasing at a rate of 2.6. And right now we are 48 million. So we are growing, the population is growing more than the facilities and services can be provided.
Collins anadai kuwa kati ya mabomba 10 ya kupitisha maji taka jijini, 9 hayafanyi kazi, kwani ikizingatiwa kuwa jiji hili lina zaidi ya watu milioni 3.1 kulingana na takwimu za mwaka 2009. Hii ina maana kuwa kila familia hutoa lita 150 za maji taka kila siku. Je, serikali ina jukumu lipi katika kuimarisha viwango vya usafi wa mazingira?
It's simple, especially because we know it's just behavioral change. Let us not wait for the government to come in. Curbing these infections is very simple. We need to change our minds, we need to change our behaviors, we need to change our activities in terms of sanitation. We need to use clean water.
Hata baada ya makundi haya mawili kushirikiana, tunazungumzia usimamizi wa kaunti na bodi ya usambazaji maji na uthabiti wa maji taka katika kunadhifisha jiji ambalo uchafu bado ni kero kubwa. Usafi wa nyumbani ni nguzo muhimu maishani. Kufanya hivyo kutasaidia katika kuyanusuru maisha ya zaidi ya watu milioni 3.1 pamoja na watoto walio katika hatari ya kuambukizwa magonjwa mengi kama vile kipindupindu na homa ya manjano, yaani hepatitis B. Mwito wa wakazi ukisalia kuwa mashirika haya yaongeze juhudi ya kuokoa mazingira na kupingana na tatizo la taka ambalo ni kero kubwa nchini. Anne Macharia, KUTV.